Naomba nikuulize, je, ni mara yako ya kwanza kufungua au kuingia katika channel hii ya Dr. Chris Mauki? Kama ni mara ya kwanza, naomba nikukaribishe sana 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 sana, na ninaomba ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tayari umeshakuwa mwanafunzi permanent katika channel hii. Lakini kama ni mara ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, wewe ni mwanafunzi mzuri na kushukuru sana sana sana, kwa sababu najua madini haya yanagusa maisha yako in one way or another. Naitwa Dr. Chris Mauki na leo ninaomba nikufundishe somo lililoko katika kategori mojawapo ya masomo ambayo huwa nafundisha, ambayo yamegawanyika katika mambo ya mahusiano, ndoa, familia, malezi na maendeleo binafsi au personal development. Leo ninakupa somo la maendeleo binafsi linalosema tabia 5 zitakazokwamisha maisha yako. Tabia 5 zitakazokukwamisha wewe kwenye maisha yako. Tabia 5 zitakazokwamisha maisha yako. Nafahamu kabisa ya kwamba una jitihada za kujikomboa kiuchumi, za kufanya mambo fulani fulani, una biashara, una ujasiriamali, unasoma, unafanya baadhi ya vitu, una ndoto nyingi ambazo unatamani ziwe katika maisha yako, na kuna vitu unafanya ili kuhakikisha maisha yako yanakuwa bora kuliko jana na uwe unaweza kupiga hatua, whether una elimu sana au una elimu sana, lakini kuna vitu ambavyo unafanya ili kuhakikisha mambo yanakwenda. Lakini naomba nikwambie, pamoja na vitu vyote hivyo vizuri ambavyo unapanga kuvifanya na unavifanya sasa hivi, kuna uwezekano ukashindwa kufikia kwenye maisha yako na ukakwama kwa sababu ya vitu ulivyo navyo wewe. Na hivyo vitu vina uwezekano mkubwa ni kwenye tabia yako. Sasa nina viko vingi sana, lakini nimekuchambulia vitano ambavyo kwa experience yangu ya kuwa mshauri wa kisaikolojia wa miaka mingi, hivi ndivyo vitu ambavyo watu wengi nikikutana nao wanalalamika wanavyo, wanalalamika hizi tabia wanazo, na wanaona jinsi ambavyo zimewakatisha tamaa, zimewashika miguu yao katika kupiga hatua katika safari ya kwenda katika mafanikio yao. Hizi tabia 5 zitakukwamisha hata wewe unayenisikiliza kama unazo. Ili uweze kujikwamua tabia hizi, achana nazo. Tabia ya kwanza, Kiingereza inaitwa procrastination. Procrastination maana yake nini? Tabia ya kuahirisha ahirisha na kusema nitafanya kesho, na kusema nitafanya kesho kutwa, na kusema nitafanya mwakani, na kusema nitarudia tu haina shida, na kusema nitaweza tu kufanya, nitapata muda wa kulifikiria, nitakaa nitafikiria, nitajipanga. Tabia hiyo imewanyang'anya watu wengi sana maendeleo yao na ndoto zao. Waswahili wanasema linalowezekana leo lisingoje kesho. Kama unaahirisha leo na unataka kufanya siku nyingine, hakikisha una very enough reason, una sababu za kutosha kwamba utaacha cha leo ufanye kesho, utaacha mwezi huu ufanye mwezi ujao, utaacha mwaka huu ufanye mwaka ujao. Kwa nini? Mara nyingine ni vijisababu tu vya kijingajinga vya kitotototo, mwisho wa siku unahakikisha una. Na naomba nikwambie, ukiwa na tabia ya kuahirisha inatendi kuwa katika mifupa yako na unaanza kuizoea. Kwa hata kitu kidogo kizuri cha kufanya utaona ngoja niahirishe. Na ndio maana watu wengi weusi sisi tunapanga vikao ili tuviahirishe. Mara ngapi umekwenda kwenye kikao alafu mmekaa mnapiga story, alafu mnafika mnataka kuanza, kuna kitu kinatokea, mnaahirisha. Lazima tutafanya wakati mwingine, tumeahirisha, tutafanya. I hate kuahirisha. Acha procrastination, acha tabia ya kuahirisha, itakukwamisha. Tabia ya pili ni tabia ya kukosa ujasiri. Wakati wengi sana wamekwenda wanajua vitu, wakaingia kwenye interview, wanauelewa, wana shule yao nzuri, lakini ujasiri ukawashinda. Wako watu wengi sana wamepata kazi, lakini kwa sababu ameona ni kazi mpya ameperform vibaya, sio kwa sababu alikuwa hawezi, kwa sababu hana ujasiri. Kukosa ujasiri ni tabia ambayo itakukwamisha sana, kwa sababu kuna nyakati unatakiwa uitetee barua yako, kuna nyakati unatakiwa uitetee biashara yako, kuna nyakati inatakiwa uitetee penzi lako, kuna nyakati inatakiwa ujitetee wewe mwenyewe, kuna nyakati inatakiwa sentensi zako uzinyooshe kwa sababu ya ujasiri ulionao. Lakini ukishindwa, kuna watu wataku outshine, watachukua fursa, utaachwa.
Tabia ya tatu, kukosa imani. Kukosa imani. Watu wasio na imani hawana tumaini. Tafiti zinasema imani ina produce kitu kinachoitwa tumaini, hope, uhakika wa kukifikia kitu, wa kukishika kitu, wa kukiona kitu hata kabla hujakifikia. Unapanga vitu vya mwaka kesho wakati hujaishi mwaka kesho. Nini kinakupa ujasiri huo? Ndani yako una imani. Unaandika proposal ya biashara, ndani yako unajipanga na ile biashara wakati biashara hiyo wala hujakubalia. Kwa nini? Ndani yako una imani. Watu wasio na imani ndani yao wana negativity, wana mfumo na matumaini hasi. Mimba zao za matumaini, mimba zao za kuwa positive zina utasa ndani yao. Kila kinachokuja kinazaliwa negative, kinazaliwa siwezi, kinazaliwa sintoweza, sijawahi kufanya, hata nikijaribu sintoweza, kwetu hatuko hivyo, sisi huwa tunakuwa negativity, negativity, negativity. Na uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ukiona negativity, kila kitu kinakuwa negative. Ukikosa imani, kila kitu kimekwisha. Na kitu kimojawapo kinachoharibu imani za watu ni hofu. Hofu, fear. Hiyo ni tabia ambayo itakukwamisha kwa kiasi kikubwa. Tabia ya nne ni competition, ushindani, kushindana. Kushindana si kubaya pale ambapo unashindana kibiashara, lakini kuna watu ambao wanashindana na wenzao. Unashindana begi jipya kununua, unashindana simu mpya, unashindana kuvaa vitu vipya, unashindana vitu ambavyo ni domestic, vitu ambavyo wenzako wanashindana kuinvest, kuwekeza. Wewe unashindana kwa sababu mwenzako ana saa mpya, unashindana kwa sababu ana boyfriend na wewe upate boyfriend wako, unashindana kwa sababu ametangaza amekuwa engaged na wewe unataka mtu akukuengage, unashindana kwa sababu anaoa na wewe hutaki kuoa. Hivyo sio vitu vya kushindana. Bill Clinton aliwahi kuuliza, who is your competitor? Akasema competitor wake ni yeye mwenyewe. I compete with myself. Jifunze kushindana na jana yako. Jifunze kushindana na mwaka wako uliopita, mwaka jana, mwaka ambavyo ulikuwa, shindana nao ili mwaka huu uvunje rekodi yako mwenyewe, uwe na maisha bora zaidi. Shindana na wewe mwenyewe, ulikuwa unaendesha gari fulani na uendeshe gari nyingine. Shindana na wewe mwenyewe, ulikuwa apply ukapata kazi ambayo inakulipa kidogo, tafuta kazi. Shindana na wewe mwenyewe, acha kushindana na maisha ya watu. Na hii inanipeleka kwenye sababu au kwenye tabia ya tano na ya mwisho ambayo ni kuishi kwa kufuata watu wanasema nini. Naomba nikwambie, ukiwa ni muota ndoto makini, watu hawawezi kukuelewa wote. Watakuelewa wachache sana, lakini asilimia kubwa hawatakuelewa. Zaidi ya asilimia 70 na 75 hawatakuelewa. Ukiwa na ndoto nzuri na una malengo makubwa maishani, ukaona watu asilimia kubwa wamekuelewa, bado hujaota vizuri. Sasa kama unataka ueleweke na kila mtu, unataka ukubalike na kila mtu, unataka mpaka upige hatua, ili upige hatua lazima kila mtu akuonyeshe green light kwamba sasa nenda. It will never happen. It will never happen. Na utakwama maishani. Kuna nyakati ambazo utanyanyuka mwenyewe, hakuna aliyekuelewa, lakini watakuelewa baadaye wakati wakianza kuona vitu vinakwenda. Tabia hizi tano zitakukwamisha maishani. Utaniuliza nifanyeje? Ishi kinyume na tabia hizi zote, utaweza kufanikiwa maishani. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Ukitaka kuniandikia, andika message katika sehemu ya message ile, nitakujibu. Andika testimony yako, nini ambavyo umesaidika, kimekukomboa, umekuwa transformed kwa namna gani katika masomo haya. Na mpaka wakati mwingine, usiache kupita katika YouTube channel hii, kwa sababu ina vitu vya kukubadilisha maisha yako na kukufanya a new person, mtu mpya. Naitwa Dr. Chris Mauki.